An Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma qala, asema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallam akisema, wa ashara, Mtume akaashiria, wa ashara, huyu sahaba akaashiria, wa fi riwaya wa ahwa, akaelekeza An-Nu'manu biisba'aihi, vidole vyake viwili, ila udhunaihi, katika masikio yake, kwamba kweli alimsikia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, habahatishi. Wa ahwa Nu'man, akaashiria Nu'manu biisba'aihi, kwa vidole vyake, ila udhunaihi, katika nini? Masikio yake. Mtume anasema innal halala bayyinun, halali ipo wazi, wa innal harama bayyinun, haramu nayo ipo wazi. Wa bainahuma, na kati ya halali na haramu, umurun, kuna mambo mushtabihatun, yenye kutatiza. Mushtabihatu, mambo yenye kutatiza, mambo ya shubha. Licha ya kuwa neno shubha sisi wanafunzi tunalitumia shubha kwa maana ya wanawake. Nimepita pale bwana nimeona shubha, maana yake ameona. Lakini neno hasa shubha ni mambo yenye na shubha ziko nyingi. Kuna shubha kwa maana jambo ambalo ni haramu, na kuna shubha ambayo linakusudiwa hapa ni lile jambo ambalo hukumu yake haijulikani, laitwa shubha. Jambo ambalo hukumu yake haijulikani, ni haramu hili jambo au ni halali, jambo hilo laitwa shubha. Amrun lam yattadhih hukmu, kama wanavyoeleza wanachuoni. Sasa Mtume asema kati ya halali na haramu kuna mambo yenye kutatiza. La ya'lamuhunna, hawayajui mambo hayo, kathiru minan nasi, wengi katika watu. Faman ittaqa shubuhati, yule atakayejitenga na shubha, akajikinga, ittaqa, akajikinga na shubha, istabraa lidinihi wa irdihi, basi atakuwa ameiweka mbali dini yake, wa irdhihi, na heshima yake. Atakuwa ameiweka mbali yule atakayejitoa katika mambo yenye kutatiza, huyo atakuwa ameiweka mbali dini yake, lakini pia heshima yake atakuwa ameilinda. Waman waqa fi shubuhat, na yule atakayeingia katika mambo yenye kutatiza, waqa fil haram, basi huyo ameingia katika haramu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaochuoni wanasema shubha ipo karibu zaidi na haramu, kwa sababu hapa Mtume anasema atakayeingia katika shubha ameingia katika nini? Haramu. Karai, kama mchungaji, yar'a, anayechunga, haula alhima, pembezoni mwa mpaka. Karai, kama vile mchungaji, yar'a, anayechunga, haula alhima, pembezoni mwa mpaka. Yushiku, anakaribia, an yarta fihi, kuchunga ndani ya mpaka wa jirani yake. Yushiku, anakaribia, an yarta fihi, kuchunga katika mpaka wa jirani yake. Yaani wewe una mbuzi shambani kwako, una mbuzi wako, alafu shamba la jirani kuna mahindi, alafu hawa mbuzi unawachunga chunga hapa kwenye huu mpaka. Nini kinatokea? Ni kwamba mbuzi wataingia katika shamba la jirani. Ndiyo mfano wa mtu anayejiingiza katika mambo ambayo yanatatiza, bado hajajua hukumu yake. Kuna asilimia nyingi za kuingia katika makosa. Ala, tambueni, wa inna likulli malikin, kila mfalme, himan, ana mipaka yake. Mtume anasema kila mfalme ana mipaka yake. Ala wa inna hima Allahi, hakika mipaka ya Allah, maharimu, ni yale aliyokataza.
Mipaka ya Allah ni yale aliyokataza. Ala wa inna fil jasadi, hakika katika mwili, mudgha, kuna kipande cha nyama. Wa inna fil jasadi, katika mwili, mudgha, kuna kipande cha nyama. Idha saluhat, kipande kile kikitengemaa kikawa vizuri, salaha aljasadu kullu, mwili wote utakuwa vizuri. Wa idha fasadat, na kile kijinyama kikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili wote nao umeharibika. Ala, tambueni, wa hiya alqalbu, ni moyo. Huu moyo ukiharibika, hapa pakiharibika, hapa kisha habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa hapa, ni kifua hapa. Akaashiria mara tatu, na kila mmoja anajijua ni mcha Mungu si mcha Mungu. Sawa, mcha Mungu uko hapa. Wewe mwenyewe utajua tu, mimi bwana hamna kitu, hata kama watu wananiona hivi, mimi ni zero. Kwa nini? Kwa sababu jambo ni liko hapa. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema illa man ata Allah biqalbin salim, atakayemjia Allah akiwa na moyo uliosalimika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'mal. Jambo la kwanza anaangalia hapa hapa, kisha baadaye matendo. Sio matendo hapo hapa, hapa ndio matendo. Kwa hiyo suluhisha moyo wako. Na moyo unatengenezwa kwa nini? Kwa takwa. Ndivyo wanasema mwili haujengwi kwa matofali, ndio unajengwa kwa kula. Kwa hiyo moyo huu wa takwa huu, ili moyo wako uwe ni salimu mbele ya Allah, lazima ujengwe kwa nini? Kwa takwa. Tuseme ni moyo wa mcha Mungu, lazima ujengwe katika njia ya takwa. Na utaujenga vipi katika takwa? Matendo mema. Na utayajuaje matendo mema? Usome. Anas bin Malik yasema amfajna arnaba. Amfajna yani si niseme nini, ni Kiswahili gani? Mfano mmemkuta sungura amekaa katika kichaka, alafu mkafika pale, tunahitaji Kiswahili Nyinyi mmefika akakimbia, kwa hiyo tumemkurupusha. Amfajna arnaba, tumemkurupusha arnab, yani sungura. Bimarri dhahrani, katika eneo linaloitwa Marri Dhahrani. Fasaa alqaum, watu wakamkimbiliza yule sungura. Falaghabu, wakachoka. Falaghabu, wakachoka. Kuna wengine wanasema kwa maana wale watu wakamchosha nani? Sungura. Lakini aswahu zaidi ni kwamba wale watu walichoka, wale maswahaba walichoka.
Sungura kumkimbiza mtindoni ana masiku basi ndio
Anas yasema haya, wazee wale wakachoka. Wadaraktuha, nikamdiriki mimi, kwa sababu Anas alikuwa ni kijana kijana hasa. Fa akhadhtuha, nikamchukua. Kwa jiulize, kijana wa kiswahaba anamfukuza sungura na anamkamata, wewe kuku tu uwezi kuku.
Na mtaa mzima utajua kama unafukuza kuku, maana utapiga makelele ili wakusaidie. Lakini huyu Anas asema nilimfukuza mpaka nikamdiriki, wa adraktuha, nikamdiriki, fa akhadtuha, nikamchukua baada ya wenzake wote kuchoka. Fa ataitu biha, nikamwendea na huyo arnab Aba Talha, fadhabahaha, akamchinja. Wabatha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na akapeleka kwa mtume biwarakiha. Waraki ni paja, eneo la juu la paja linaitwa waraki, eneo la juu katika lile paja, au fakhidha, au lile paja lenyewe. Fakabilahu, mtume akalikubali. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba sungura anafaa kuliwa. Wa an Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma qalat, asema naharna, tulichinja, ala ahdi rasulillahi, katika zama za mtume sallallahu alaihi wasallam, farasan, farasi, faakalnahu, tukamla. Tulichinja ala ahdi rasulillah, katika zama za mtume sallallahu alaihi wasallam, farasan faakalnahu, tukamla. Wa fi riwaya wa nahnu fil madina, na sisi tulikuwa Madina, mtume yupo wala hajatukataza. Kwa hiyo inaonyesha kuwa farasi anafaa kuliwa. Wa an Jabir ibn Abdullah anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha, amekataza an luhumi al-humuri al-ahliya, nyama za punda. Naha amekataza an luhumi, nyama al-humuri al-ahliya, za hawa punda tunaoishi nao.
Punda uone.
Wa adhina, na mtume ametoa idhini fi luhumi lkhaili, nyama ya farasi. Walimuslimin wahdahu, ama Muslim peke yake. Kala asema Jabir asema akalna, tulikula zamana Khaibara, kile kipindi cha Khaibar tulipokuwa Khaibar. Akalna, tulikula zamana Khaibara, kipindi tulivyokuwa Khaibar. Alkhaila, tulikula farasi. Wa khumura alwahshi, na pundamilia. Wa naha nabiyu, na amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam anil himari li ahli, Mtume amekataza kula hawa punda uono, hawa haifai kuliwa. Himari li ahli, neno ahli, angalizo, ahli halina maana ya uono. Asije mtu akaandika tafsiri humuri ahli, punda uono, hiyo tafsiri yake. Neno ahli maanake ni watu, sawa? Ahlu maanake watu. Kwa hiyo hawapunda wameitwa humuri ahli kwa sababu tunaishi nao humu, na wale wameitwa humurul wahshi kwa sababu wanaishi mbali na binadamu. Wa Abdullah ibn Abi Aufa qala, asema asabatna majaa, ilitupata njaa. Asabatna majaa, ilitupata njaa. Layali ya Khaibar, katika yale masiku ya Khaibar. Khaibar tushaipitapita sana na tushaitolea maelezo. Falamma kana yaumu Khaibar, ama ilipokuwa ile siku ya Khaibar, siku ya kufunguliwa ule mji wa Khaibar, wakana, tukawaangukia fil humuri ahli, hawa punda, punda uono. Sasa tukawaangukia, si kwa maana kuwadondokea, maana yake wakawatafuta, wakawachukua wale punda. Fantaharnaha, tukawachinja, tukawaua, kisha wakawapika. Maswahaba walipatwa na njaa katika vita ya Khaibar. Hebu amsha wale wao. Hivi kweli una miaka 20 umechoka hivyo, huna mke, huna chochote, unalala hivyo?
Na una amani kabisa. Haya, kwa hiyo asema wakana fil humuri alahliya, tukawadondokea wapunda, tukawachukua, fantaharnaha, tukawachinja, kisha wakawapika. Falamma ghalat biha alquduru, pindi vilipoanza kuchemka vile vijungu. Alquduru ni wingi wa neno kidiri, kidiri ni kijungu kimoja. Falamma ghalat biha alqudur, hakika pindi yalipoanza kuchemka yale majungu, maanake sasa nyama imeanza kuiva, masahaba wana njaa, wamechukua hawa punda uoni wakawachinja wakapika. Kwa hiyo nyama ile ikawa inaiva vizuri kabisa. Nada munadi rasulillah, akaita mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatangaza mtangazaji wa Mtume, munadi rasulillah, mtangazaji wa Mtume. Mtume alijua kwamba kuna watu kule wanapika punda, kwa hiyo akamtuma mtu katangaze, aseme hivi: an akfiul qudura, mwageni hayo majungu yote. An akfiul qudura, mwageni hayo majungu. Yani sio kumwaga hivi, yani ile sufuria kabisa liwe juu chini, kila kitu kitoke katika sufuria. Ndio maana ya an akfiul qudura, wayageuze nini yale majungu juu chini. Warubama qala, Mtume pia alisema wala taakulu, wala msile, min luhumi lhumuri, ile nyama ya punda, shay'an, chochote, sile chochote.
Warubama.
Warubama qala, huenda alisema huyu sahaba hana uhakika, lakini Mtume swalla salam alisema hivi, wala taakulu, wala msile, min luhumi lhumuri shay'a, msile katika nyama ya punda chochote. Kwa hiyo Mtume hakuangalia kwamba hawa watu wana njaa. Mtume alizingatia kwamba huu ni uchafu, na Muislamu sio mtu wa kula vitu vichafu. Wa an Abi Thalaba radhiyallahu anhu qala harrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam luhuma alhumuri alahliya, amekataza hawa punda, nyama ya punda. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, asema dakhaltu ana, niliingia mimi, wa Khalid ibn al-Walid, na Khalid ibn al-Walid, ma Rasulillahi, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baita Maimuna, nyumba ya Maimuna ambaye ni mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fautiya bidhabbi, Mtume akaletewa kenge. Fautiya bidhabbi, Mtume akaletewa nini? Kenge. Mahnudhin, aliyechomwa, hakupikwa, amechomwa. Mishikaki, mishikaki ya kenge. Faahwa ilaihi rasul, faahwa, Mtume akapeleka Rasulullah yadahu, mkono wake. Fahuwa ilaihi Rasulullah sallam biyadi, Mtume akaupeleka mkono wake. Mtume anataka kukata nyama ya kenge ale, hajui Rasulullah kwamba huyu ni kenge. Faqala baadhi niswa, wakasema baadhi ya wanawake waliokuwepo pale, allati, ambao fi baiti Maimuna, walikuwa katika nyumba ya Maimuna, wakasema akhbiru Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, muelezeni Mtume Akhbiru Rasulullah, muelezeni nani? Mtume sallam, bima yuridu, kwa kile anachotaka, an yakula, kula. Muelezeni kwamba nini anataka kula. Fakultu, Ibn Abbas asema nikasema kumwambia Mtume, taakuluhu, kwani unakula huyu? Huwa dhabu, huyu ni kenge. Mtume alipoambiwa nini ni kenge, farafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yada, Mtume kidogo akauondosha nini mkono wake. Falam yakul, wala hakula. Farafa Rasulullah yada, Mtume akanyanyua mkono wake, falam yakul, hakula. Fakultu, Ibn Abbas asema nikasema, ya Rasulullah, aharamun huwa, kwani ni haramu ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema la, hapana. Walakinahu, lakini lam yakun biardhi qaumi. Mtume asema si haramu, lakini lam yakun biardhi qaumi, alikuwa huyu mnyama hayupo, hakuwa katika ardhi ya watu wangu. Lam yakun, hayupo au hakuwa, biardhi qaumi, katika ardhi ya watu wangu. Yani maanake kule Maka Mtume hajawahi kumwona kenge. Faajiduni aafuhu, kwa hiyo najikuta namchukia. Faajiduni, najikuta aafuhu, namchukia. Hapa kuna maelezo kidogo niyatolee ufafanuzi. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah a'lam zaidi, Allah anajua zaidi. Maka kule ilikuwa hakuna mawe, ilikuwa ni ardhi tu ambayo na milima yake na nini, lakini kule Madina kule ndio kuna mawe kweli kweli. Sasa inaonekana kuna baadhi ya wanachuoni wakiwemo hasa madhhabu ya Imamu Abu Hanifa, wao hawajuzishi kabisa kula kenge. Madhhabu ya Imamu Abu Hanifa ndio msimamo wao, labda wachache, na huu ni msimamo upo katika vitabu vyao. Wana baadhi ya dalili zao, wallahu alam, lakini wana baadhi ya dalili zao, lakini kuna maelezo ambayo yapo ni kwamba sio kwamba haya maelezo yapo katika hiyo, sio huko kuwa makenge hawa tunaokula sisi ndo wale wale makenge walokusudiwa hapa, au inakuwa vipi? Ikawa tunakula mamba au tunakula vyura? Ni makelele, lakini makelele. Kwa hiyo kuna baadhi, yani kuna bahthi fulani ukifanya, hawa makenge wetu wanaishi mpaka kwenye mito, si kwenye milima, si kwenye nini. Lakini pamoja na hivyo kutofautiana kwa maeneo na nini haiwi ni sababu ya kwamba ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu ilivyo kila watu katika kila eneo jiografia zao zilivyo ni tofauti. Kondoo wa Afrika wa huku kwetu Uswahilini huwezi kumfananisha na kondoo wa Arabuni au wa India. Fanya bahthi, kondoo wa Kihindi ana, nizungumze tu nini, ana makalio makubwa.
Ndio halisi kwa hivyo, kondoo ule wa Kihindi. Fanya huo utafiti. Hapa nataka nitoe sura fulani hivi, lakini wote wanaitwa nini? Kondoo. Sasa wewe ukasema kwamba kondoo wa India ndio anafaa kuliwa, huyu wa huko hafai kuliwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu labda yuko hivi, huyu yuko hivi. Hiyo sio sababu. Kwa hiyo maadamu sisi huyu twamuita kenge, na lugha ya Kiarabu anaitwa dhabu. Kwa hiyo kenge tunaimjua sisi, kama ambavyo ukienda kila sehemu ukiwaambia bakara unajua bakara ni nini. Kwa hiyo sisi tukiambiwa tuchinje bakara, sijui nini maana ya bakara. Leo tukiambiwa tumtafute kenge, tutamjua kenge? Huyo ndio huyo ambaye atakuwa amekusudiwa katika nini? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumharamisha kenge, bali Mtume yeye kama yeye shakhsia yake, yeye kama shakhsia yeye kama binafsi, yeye asema kule kwetu alikuwa hayupo, lakini hakukataza. Na kwa nini hakukataza? Riwaya yasema qala Khalid, Khalid asema fajtarartuhu, mimi nikamvuta ule kenge, fajtarartuhu, nikamvuta, faakaltuhu, nikamla. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam yanzuru ilayya, na mtume ananitazama mimi nakula kenge. Na ilivyo katika vitabu vya hadithi, tukisema hadithi ima itakuwa ni kauli ya nani? Ya mtume, huitwa ni hadithi. Mtume akisema kauli la taakul, usile, bishimali, kwa mkono wa kushoto, si maneno haya. Haya maneno huitwa nini? Ni sunna. Halafu kuna fiili. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiingia nyumbani anaanza kupiga nini? Mswaki. Mtume ilikuwa akiingia nyumbani anaanza kupiga mswaki. Hii ni fiili, pia inahesabiwa ni katika sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu kuna kitu wanaita takriri, kifanyike kitu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume anaona, kisha asikataze. Kitu hicho kinazingatiwa pia kimetoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ya Mtume yeye kama yeye haruhusiwi kuchelewesha ubainifu katika wakati wake. Tushapita hadithi nyingi hapa kwamba ilikuwa Mtume akiletewa masala fulani tu, ikiwa kuna kosa pale pale anasimama, si ndivyo? Tumesoma hadithi kisa cha mwanamke Makhzumia. Usama alikuja kuleta uombezi, jambo ambalo ni kosa. Mtume pale pale akatoa maelezo. Tulisoma katika kitabu Nikah, kuna wale mabwana walisema mimi sitooa. Mtume pale pale akajua hili ni kosa, pale pale akarekebisha. Tukasoma katika kisa cha Barira pia katika masala ya sharti. Kwa Mtume kwa nafasi yake ilikuwa hawezi kuchelewesha ubainifu. Kazi toka nje, toka nje, toka nje. Uweze ukasema maneno mtu akakuchukia maisha kabisa. Tunapokuwa katika majalisul ilmi, majalisul ilmi. Kwa hiyo tuzingatie haya ambayo nimeeleza hapa katika masala haya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkataza kenge, lakini yeye shakhsia yake ni kwamba hawezi kula. Kwa hiyo yule ambaye hawezi kula basi ni yeye. Ama taharima, ukisema kwamba hili ni haramu ni kosa, sababu Qur'ani imetuambia wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haram. Jambo tutasema ni halali kwa dalili.
Na dalili ni hii, tumesoma tumeona. Ukisema ni haramu, watakiwa ulete nini? Hadithi, kwa sababu ulete dalili, kwa sababu uharamu ni moja katika hukumu za kisheria, na jambo la kisheria haliwezi kuthibiti isipokuwa kwa dalili. Wa an Abdullah ibn Abi Aufa qala ghazawna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulipigana pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam saba ghazawati, vita saba. Vita saba walipigana na, yani wakiwa na Mtume vita saba. Na akulu aljarada, tunakula nzige. Tunakula nini? Nzige. Kwa hiyo hawa ni jaiz na ni halali kuliwa. Mimi mpaka leo sijawahi kuona wale wanaoitwa senene. Nasikia tu senene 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 kwa watu wa Bukoba. Nasikia wana mazao yanaitwa
Najua kuletewa kieni.
Sasa sijajua kwamba huyu senene ndio huyu huyu jaradi au vipi. Alafu kuna wale wanaokula mazao hao ndio wao nini senene ambao wanakula huko wanakunywa, kula huko wanakunywa. Sio mchwa.
Wanakula mazao.
Wanakula mahindi kweli kweli, mpaka kuna muda serikali imeingilia kati.
Unajua kumbi kumbi kweli.
Wa an Zahdam ibn Mudarrib al-Jarmi qala, asema kunna inda Abi Musa al-Ash'ari, tulikuwa kwa Abu Musa al-Ash'ari. Fadaa bimaida, akaitisha meza. Fadaa bimaida, akaitisha nini? Meza. Maida ni meza ya chakula, ndio huitwa maida, kama waliposema wale Mayahudi, Rabbana Allahumma anzil alaina maidatan minas sama, tuteremshie meza ya chakula kutoka mbinguni. Wa alaiha, juu yake lahmu dajaji, kuna nyama ya kuku. Fadakhala rajulun, akaingia mtu mmoja, mimbani, katika ukoo unaitwa Taimillahi, Bani Taimillahi, kabila hilo, ukoo huo. Ahmaru, ni mwekundu. Shabihun bilmawali, anafanana na almawali. Almawali ni watu wasiokuwa Waarabu, wanaitwa almawali, kwa lugha nyingine wanaitwa alaajim. Faqala lahu, akamwambia Abu Musa, akamwambia huyu jamaa, halumma, njoo. Fatalakaa, yule bwana akawa ana sita sita hivi, ndio njoo tule kuku, ana sita sita. Faqala lahu halumma, njoo. Fa inni raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaakulu minhu, hakika mimi nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anakula nini? Kuku. Mbona Mtume anakula kuku? Baadhi ya riwaya kwamba huyu bwana alichukia kula kuku kwa sababu asema nilimuona kuna kitu anakula, nikasema hapana. Kama ambavyo bata kuna vitu anavyokula. Sasa kuna watu hawali bata, eti bwana bata anakula sana, alafu anakula hovyo hovyo, yaona kwamba siwezi kula nyama yake, lakini uhalisia hivyo ni vitu ambavyo vimehalalishwa, labda iwe ni mtu mwenyewe tu. Wa an Ibn Abbas an an-nabii sallallahu alaihi wasallam qala idha akala ahadukum, pindi anapokula mmoja wenu, taaman, chakula, fala yamsah yadahu, asipanguse mkono wake, hatta yal'aqaha, mpaka aurambe. Idha akala ahadukum, pindi anapokula mmoja wenu, taaman, chakula, fala yamsah yadahu, asiupanguse mkono wake, hatta yal'aqaha, mpaka aurambe.